Unaweza ukawa unapitia nyakati ngumu sana kwenye maisha, ukajihisi kubaguliwa kwenye jamii, inakupelekea kujiona kama ni mkosaji. Ni hali inayoumiza, lakini bila kujali ni changamoto gani unayopitia, hautakiwi kupoteza matumaini. Unatakiwa kuamini ile nguvu iliyopo ndani yako, kwani hiyo ndiyo safari yako ya maisha. Kuna mambo mengi yanatokea duniani ambayo ni mfano hai wa kutokata tamaa kwenye maisha, lakini leo tunaenda kuangalia mfano wa dada mmoja ambaye kama utamuona na kusikiliza historia ya maisha yake, basi itakupa nguvu ya kukabiliana na changamoto yoyote kwenye maisha. Huyu anaitwa Jessica Cox, ni mzaliwa wa Sierra Vista kwenye jimbo la Arizona nchini Marekani. Kitu kilicholeta gumzo na kusababisha vyombo vingi vya habari duniani kuanza kuandika habari zake ni uwezo wake wa kuwa rubani akiwa hana mikono. Mara baada ya picha zake kuonekana mitandaoni, iliwashtua watu na kuzua maswali mengi. Je, ni hali aliyozaliwa nayo au ni matatizo aliyoyapata baada ya kuzaliwa? Lakini kumbe ukweli ni kwamba Jessica alizaliwa akiwa hana mikono. Ni hali iliyowashangaza wazazi wake na hata daktari, na wote walikosa majibu sahihi ni kwa nini alizaliwa na hali hiyo. Iliwaumiza sana wazazi wake. Walifanya kila njia kuhakikisha mtoto wao anakuwa katika hali ya kawaida na kujihisi kama watoto wengine. Jambo ambalo Jessica alilifurahia, kwani tokea akiwa mtoto walimpeleka kwenye shule ambazo alijichanganya na watoto wenye hali ya kawaida, na yote hii ni kumwacha afanye vitu ambavyo watoto wengine walikuwa wanafanya. Ilimsaidia sana, kwani ilimuongezea hali ya kujiamini. Na siku moja Jessica alivua mikono ya bandia aliyokuwa anaitumia kwa muda wa miaka 11 na aliapa kutokuja kuitumia tena, na alisema anaona ana uwezo wa kutumia zaidi miguu yake kuliko mikono hiyo ya bandia. Tangu akiwa mtoto, Jessica alipenda sana kurusha ndege, na hata kwenye moja ya mahojiano yake amewahi kusema kwa utani, "Tokea nikiwa mtoto ndoto yangu ilikuwa ni kupaa." Ilipofika mwaka 2004 alijiunga na masomo ya urushaji wa ndege chini ya taasisi kubwa Marekani ya Parish Trawick. Alijifunza kurusha ndege kwa muda wa miaka 3 na ilipofika mwaka 2008 alikabidhiwa cheti akiwa rasmi kama rubani. Kutokana na hali yake kimwili, ililazimu kupewa cheti kinachomwezesha kurusha ndege ndogo tu. Mbali na uwezo wa kurusha ndege, Jessica Cox pia amewashangaza watu wengi kwa kucheza mchezo wa taekwondo. Alianza kucheza michezo hiyo tokea akiwa na umri wa miaka 14 na tayari ameshakabidhiwa mkanda mweusi. Ameingia kwenye kitabu cha Guinness akiwa kama rubani pekee duniani aliyewahi kutokea akarusha ndege kwa kutumia miguu. Alienda kujiendeleza kielimu kwenye chuo kikuu cha Arizona na alisomea masomo ya psychology. Jessica anasema alifanya hivi kwa sababu masomo hayo yanamsaidia kujua namna watu wanavyovichukulia vitu. Huyo ni Jessica, mwanamke kutoka Marekani ambaye kama utaisikiliza historia ya maisha yake, basi utaona kwenye maisha haupaswi kukata tamaa.